Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu waliyus salihin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu walau kharaja an-nabiyya wa yaz'amuhu annahu la nabiyya al-haqqu illa dhalimu wa nahnu lan naqbalnahu abada wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu katika imani, inshallah leo tena nakuleteeni mada na kukukumbusheni katika huu ulimwengu ndugu zangu tulionao, ulimwengu ambao ni hadaa ndugu zangu katika imani, ulimwengu ambao watu tumeghafilika nao mpaka tukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukasahau kwamba iko kesho basi tutaondoka katika ulimwengu huu. Ndio maana leo watu hawaoni hasara kufanya dhulma, watu hawaoni hasara kusema uongo, watu hawaoni hasara pia hata kuua, lakini alimradi wafanikiwe katika mambo ya kidunia. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walal akhiratu khairun laka minal ula. Mwenyezi Mungu anasema akhera mwisho ni bora zaidi kulikoni dunia, ndugu zangu katika imani. Kwani dunia hii ni hadaa, ndugu zangu katika imani. Dunia lazima Waislamu tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhana na tufanye maandalizi maalum kwa ajili ya kesho akhera, kwani hii dunia si lolote si chochote, ndugu zangu katika imani. Wangapi miongoni mwetu walimiliki duniani hapa, lakini wameondoka ghafla bila ya matarajio. Wako wapi ndugu zangu katika imani? Kuna matajiri walikuwepo katika ulimwengu huu, lakini wakaondoka bila ya kutegemea, ndugu zangu katika imani. Watu wangapi ambao wamejishughulisha wao maisha yao ni dunia, na baadhi ya Waislamu wako, Muislamu takriban unakuta mtu yeye kazi yake ni kuhangaikia maisha tu ya kidunia, yeye kukicha biashara ni na yeye na yeye na biashara na yeye. Yeye kukicha duka lake ni yeye na vile vile duka na yeye. Yeye kazi yake anaiona ndiyo bora kuliko hata huyo Mungu aliyemuumba, wala hana haja naye. Enyi Waislamu, shima alaikum, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hii dunia imepigiwa mifano mingi sana ndugu zangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja anasema, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika dunia kama mgeni au mpita njia au msafiri. Msafiri hana garantia ya kuondoka. Lakini nitakupeni kisa kimoja, kisa maarufu sana cha Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Isa au Yesu ambao Wakristo wanamuita Yesu. Nabii Isa siku moja alifuatana na kijana mmoja. Kijana huyu ilikuwa tunapata darasa kuijua dunia ni ya aina gani na dunia iko vipi. Ndugu zangu katika imani, ewe ambao unaohadaika na dunia hata humkumbuki Allah, sikiliza vizuri kisa hiki, kuwa makini na kisa hiki. Nabii Isa aliondoka na huyu kijana, wakaandaa mikate mitatu. Mikate hii waliibeba, lau kama watashikwa na njaa basi iwe ni chakula ambacho watakachokula. Wameenda wamefika sehemu, Nabii Isa usingizi ukampitia, yani Yesu usingizi ukampitia. Huyu kijana alipoamka akagundua Nabiullahi Isa alayhi salamu amelala, akala mkate mmoja. Walipoamka Nabii Isa alipoamka wakaendelea na safari mbele, akamwambia lete ile mikate tupate kula. Baada ya kuitoa ile mikate wakagundua mikate ile iko miwili. Nabiullahi Isa alayhi salamu akamuuliza, nani kala ule mkate mmoja? Yule kijana akasema, wallahi wabillahi watallahi mimi sijui. Basi wakaendelea na safari. Ndugu yangu, pata mazingatio kutokana na kisa hiki, halafu uitizame dunia. Wakaendelea mbele kidogo, wakamkuta mnyama aina ya swala au paa, wakamuinda, wakamchinja, wakambanika vizuri. Sasa tayari wana matarajio kwamba watakula yule mnyama. Nabii Isa akamwamrisha yule mnyama awe hai tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa sababu nabii wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa Mwenyezi Mungu alimpa uwezo huo. Nabii Isa Mwenyezi Mungu alimpa uwezo wa kubadilisha chochote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana wasiokuwa Waislamu wakafikia hatua ya kumuita Mungu subhanallah.
Basi yule mnyama akarudi kama alivyokuwa mwanzo, ikisha kenda zake yule mnyama. Nabii Isa akamwambia, ewe kijana, umeona muujiza huu aliotoa Mwenyezi Mungu? Haya, ni nani ambaye amekula ule mkate mmoja? Akasema, wallahi wabillahi, mimi sijui. Nabii Isa akaona leo nimekutana na mwamba huyu. Wakaenda wakafika baharini. Isa alayhi salamu akamwambia yule kijana, fumba macho. Alipofumba macho yule kijana, basi Nabii Isa akamuomba Mwenyezi Mungu apate kuelea katika bahari. Mbele huko katikati ya bahari akamwambia fungua macho. Alipofungua macho yule kijana akaona bahari, maji kila sehemu, haoni hata anakokwenda. Kisha Nabii wa Mwenyezi Mungu akamwambia, umeona huu muujiza aliofanya Mwenyezi Mungu? Basi ni nani ambaye ameula ule mkate mmoja? Huyu kijana bado aliendelea kuapa, akasema wallahi wabillahi watallahi, mimi sijala ule mkate wala sijui chochote. Ndugu zangu katika imani, Nabii Isa bado wakaendelea na safari, wakaenda wakakuta mawe matatu. Yale mawe Nabiullahi Isa akayaamrisha akasema, ya jabal kun dhahab biidhnillah, enyi mawe nyinyi, enyi milima, embu badilikeni muwe dhahabu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu akabadilisha yale mawe matatu yakabadilika kuwa ni dhahabu. Kijana akaona tayari furaha ishaanza kumjaa, akajua tayari tunakuwa milionea tayari sisi. Na hivi ndivyo walivyo watu wa kidunia, wakishaona swala mali wao wanafikiria tu kwamba kuishi duniani milele, kujenga maghorofa, kununua sijui ma V8 na kufanya vurugu nyingi, hawamfikirii Allah tabaraka wa taala. Basi Nabii Isa akasema, wala usipate shida, jiwe moja hili au mlima huu mmoja ni wa kwangu, na jiwe hili la pili ni la kwako, na hili la tatu ni yule aliyekula ule mkate. Yule kijana akasema, wallahi mimi ndio nimekula ule mkate. Ule mkate bwana, hapana mwingine bwana mkubwa, bali mimi ndio nimekula ule mkate. Nabii wa Mwenyezi Mungu akaona huyu mtu ni mshenzi kweli kweli, akamwambia, wewe kutoka sasa hivi tusifuatane. Sasa hudhu mashita, chukua hivi vyote, wala mimi sihitaji hata jiwe moja katika miongoni mwa mawe ya dhahabu, lakini wewe hufai tena katika kufuatana na mimi, kwa sababu wewe moyo wako umezama katika dunia. Tizama Muislamu, nini kilitokea? Yule kijana baadaye akaona, hii mali mimi nitaifanyaje? Hii milima ni haya mawe ni dhahabu, mimi nitayabebaje? Lakini pia njaa ilimuuma yule kijana. Kisha mara wakapita watu watatu wakawatolea assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale watu wakaitikia salamu, kutizama wakaona kuna mtu pale, akawaita, jamani, tafadhalini njoni jamani, mimi nina mali hii, tusaidiane kubeba, twende nayo mjini huko malikiti, kisha tukishafanya biashara tushakuwa matajiri sisi, tena hatuna shida yoyote itatusumbua katika hii dunia. Wale watu nao pia wakafurahia, lakini wakaona kwa kuwa wana njaa basi hawawezi kuibeba ile mali, lakini lazima kwanza wapate chakula. Vema basi wapate kumtuma au kumwagiza mmoja katika wale watu, maana washakuwa jumla ya wanne. Wakati yule mmoja walipomteua aende malikiti kwa ajili ya kupata chakula ili awaletee wale wakishakula wabebe mali, yule bwana sheitani akamchezea kwamba mimi nikishakula chakula kile basi nitanunua chakula kisha nitakitia sumu, alafu wakila wale wanakufa wote, ile mali yote inakuwa ni ya kwangu mimi. Ndugu zangu katika imani, ndugu, ewe Muislamu, ewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza, tizama hiyo. Wakati ana mawazo hayo, hawa nao watatu wana mawazo, jamani, haya mawe ni matatu au hii milima ni mitatu, ni bora yule kijana atakapokuja tunamuua, kisha kila mmoja tukishakula, kila mmoja na jiwe lake na mlima wake anakwenda kuuza. Kwa kila mmoja akawa na nia ovu. Hii ndio dunia. Alipokuja yule mtu baada ya kula yeye chakula na akawaletea chakula, lakini kakitia sumu, wakamuwahi wakampiga kirungu yule bwana, ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wao baada ya kuona tukio lile, yule bwana kisha kufa, wakaona wale chakula kisha waondoke na mawe yale walipokula, na wao pia wakawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, kama una akili timamu, zinduka, hii ndio dunia. Ndio maana dunia baada ya mtu kuondoka inamuuliza, bwana wewe, hivi wewe ndio umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Kwa hiyo maana yake dunia hii, ndugu zangu katika imani, ni hadaa, kama Mungu alivyosema mwenyewe kwamba hii dunia ni mataun ghurur, ni starehe tu inawadanganya watu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tusifanye dhulma, tusifanye hila mbalimbali kwa ajili ya kuitaka riziki kwa pupa.
Kwa ajili ya kuitaka dunia kwa pupa. Basi tuthubutu tu kwamba kwa kusema tukinai kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha, tukinai na dunia. Wabillahi tawfiqi, assalamu alaikum wal afwa minkum.